Habari ndugu msikilizaji, karibu sana katika chaneli yetu ya Darubini, sehemu ambayo tunaangazia mafundisho ya Kikristo, lakini pia tukilinganisha na imani zingine ambazo zinatuzunguka. Kama ni mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe kwenye chaneli yetu ili uweze kuendelea kufuatilia kila video ambayo itaenda kuruka mahali hapa. Lakini pia usisahau kushare ujumbe huu kwa watu wengi ili maneno ya Mungu yaweze kuwafikia watu wengi sana. Basi leo tunaendeleza sehemu ya 8 katika utata katika imani ya Kiislamu, na leo tutaendelea kuangalia, je, imani ya Kiislamu inasemaje juu ya mwanamke? Huu ni mwendelezo wa utata namba 8 katika imani ya Kiislamu. Karibu sana na ungana nami kwa mwisho. Kwanza ningependa kila mtu ajue kuwa Waislamu wamekatazwa kabisa kutoa siri za Uislamu kuwapa watu wasio Waislamu. Haya ni maneno ya Allah katika sura ya 3 aya ya 118, Surat Imran. Na hapa tunasoma maneno yafuatayo: Enyi mlioamini, msiwafanye wasiri wenu watu wasiokuwa katika ninyi, yaani Waislamu. Hao hawataacha kukufanyieni ubaya. Wanayapenda yale wanayowadhulumuni, bugudha inadhihirika katika midomo yao, na yanayofichwa katika vifua vyao ni makubwa zaidi. Tumekubaishirieni dalili zote ikiwa ninyi ni watu wa kufahamu. Pamoja na mambo mengi katika haya hii, lakini kubwa ni ile la Allah kuwazuia Waislamu wasitoe siri zao zilizomo ndani ya Uislamu, na tena kuwapa watu wasio Waislamu. Mimi na wewe hatujui siri hizo, lakini wanasema nini juu ya mwanamke wa Kiislamu na wanathaminiwa vipi? Tena wana nafasi gani ya kuingia peponi? Hakuna maelezo ya kina kabisa katika Qur'an yanayomwelezea Hawa mama wa wanadamu wote kwa kina na thamani kama yale tuliyojifunza katika Biblia. Allah hajasema huyu Hawa umuhimu wake hasa katika roho. Nabii Muhammad naye hakumwelezea mwanamke kama mama mwenye thamani, tena ni mmoja kati ya watu wenye ahadi ya kurithi baraka za Yehova. Bali anapomwelezea jinsi anavyomuumba haonyeshi uzito unaostahili kwake. Kwa mfano, katika kitabu cha Mkweli Mwaminifu, kitabu cha 3 na 4, ukurasa wa 195, Muhammad anasimulia jinsi Hawa alivyoumbwa na Mungu, na nukuu maneno haya: basi baada ya Mola kukamilisha umbo la Bibi Hawa, ikawa Bibi Hawa akamuamsha Adam akaamka. Alipoamka akaomba kiumbe kama yeye, hapana tofauti, ila yeye ni dume na yule ni jike. Akasema Adam, nani wewe? Bibi Hawa akamtaka akasema, mimi nimetoka kwako, mimi ni wako. Basi Adam akamuita Hawa kwa sababu ametoka upande wake. Na huu ndo mwisho wa kunukuu. Katika maelezo haya hayaonyeshi ni jinsi gani Hawa alivyo na umuhimu kama Mungu anavyomueleza katika Biblia. Muhammad anasema jina Hawa maana yake ni upande wake. Lakini Biblia, kitabu cha Mungu aliye hai, kinasema katika Mwanzo sura ya 3 mstari wa 20, maneno ya Mungu yanasema kwamba Adamu akamuita mkewe jina lake Hawa kwa kuwa yeye ndiye mama yao wote walio hai. Ukitazama kwa makini utagundua ni jinsi gani Allah na mjumbe wake wasivyomthamini mwanamke kiroho. Mwanamke wa Kiislamu Allah amemtoa kwa mwanaume wa Kiislamu kama chombo cha kutumiwa. Allah amemfananisha mwanamke wa Kiislamu kama shamba linalotumiwa na mwenye shamba vile atakavyo. Hata kama shamba limechoka, tena limechoka kulimwa au kupandwa, halina amri, bali amri liko kwa mwenye shamba.
Ndivyo alivyo mwanamke wa Kiislamu. Katika sura ya pili aya ya 223 Surati Bakara, Allah anasema hivi: wake zenu ni shamba lenu, basi liendeeni shamba lenu wakati mpendapo. Sheikh Mubarak Ahmed Ahmed katika tafsiri yake ya Qur'an anasema maneno haya yanatafsiriwa hivi: kwanza, jinsi mpendavyo, na pili, wakati mpendapo. Kwa hiyo thamani ya mwanamke wa Kiislamu ni kama shamba. Tumeona namna Mungu wa Waislamu aitwaye Allah anavyosema kuwaambia wanaume wa Kiislamu kuwa wake zao ni mashamba, hivyo wanaweza kuwaendea vile wapendavyo. Sina sababu ya kueleza kwa undani katika eneo hili ni kwa namna gani Allah anamtaja mwanamke wa Kiislamu kuwa ni shamba, kwa sababu nimeielezea hili kwa undani sana katika kitabu kiitwacho Yanayowatatanisha Waislamu juu ya Ukristo. Tunapoongea juu ya mwanamke wa Kiislamu asivyo na ahadi ya kuingia peponi, hili hatutaliepuka. Allah amemfanya mwanamke wa Kiislamu kama chombo cha kumstarehesha mwanaume tu. Kwa kuthibitisha hili ninalolisema, inasimuliwa katika Sunan Ibn Majah volumu ya kwanza hadithi nambari 6 kwamba Muhammad nabii wa Allah anasema maneno yafuatayo: hakika dunia ni starehe na hakuna starehe nzuri hapa duniani isipokuwa uwe na wanawake wazuri wazuri. Hakuna aya yoyote katika Qur'ani au hadithi za Muhammad ambayo inamuelezea mwanamke pato ambalo atapokea kutoka kwa Allah. Isipokuwa aya nyingi na hadithi zote zinatoa ahadi kwa mwanaume wa Kiislamu. Kwa mfano, katika sura ya 4 aya ya 57 Surati Nisa tunasoma maneno yafuatayo: na wale walioamini na kufanya vitendo vizuri tutawaingiza katika mabustani yapitayo mito mbele yake kwa kukaa humo milele. Humo watakuwa na wake waliotakasika. Ukisoma kwa makini aya hii ya Qur'an utagundua kuwa ahadi hii ya mwanaume imelengwa sana kwa mwanaume na sio ya mwanamke. Ni dhahiri kuwa mwanamke wa Kiislamu hana ahadi peponi. Tena katika sura ya 44 aya ya 54 tunasoma maneno ya Allah kama hivi: hivyo ndivyo itakavyokuwa na tutawaoza mahulil ain, wanawake wa peponi huko. Wanaume wa Kiislamu wataozwa wake huko peponi. Je, mwanamke wa Kiislamu atapata nini peponi? Ndiyo maana kila mara nawaambia Waislamu kwamba imani ya Kiislamu ni imani isiyo na uhakika katika mambo yote ya kiroho. Ni imani yenye tabaka katika mapenzi ya Allah kati ya mwanaume na mwanamke. Mwanaume wa Kiislamu ndiye pekee mwenye kibali machoni pa Allah, tena Mungu wa Waislamu. Allah anaendelea kuambia wanaume wa Kiislamu kuhusu wanawake wa Kiislamu katika sura ya 4 aya ya 34b, na tunasoma maneno kama yafuatayo: basi wanawake wema ni wale wenye kutii, wanaojihifadhi hata wasipokuwepo waume zao, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amewaamrisha wajihifadhi. Na wanawake ambao mnaowaona wahasi kwenu, waonyeni na waacheni peke yao katika vitanda na wapigeni. Allah anawaamrisha wanaume wa Kiislamu kuwapiga wake zao. Tena mja mwanamume anapompiga mke wake ni sehemu ya kumtii Allah. Jambo lingine katika aya hii ni lile la kumwacha mwanamke kitandani peke yake, yeye akaondoka. Aende wapi ambako hakuna au huko atalala? Inaonekana Allah anawaruhusu wanaume wa Kiislamu kwenda na wanawake wengine usiku huo, ama kwa wale waliowaoa ama kwa wale wasiowaoa. Nasikitika sana hasa ninapowasikia wahadhiri wa Kiislamu wanapoibeza imani ya Kikristo iliyo thabiti kwa kila kiumbe.
Imani yenye ahadi ya kurithi ufalme wa Mungu kati ya mwanamke na mwanaume. Nasikitika pia ninaposikia eti mwanamke wa Kikristo amesilimu kutoka katika imani thabiti ya Kikristo na kuingia katika imani isiyo thabiti ya Kiislamu. Inashangaza kusikia eti binti au mwanamke wa Kikristo amesilimu kuwa Muislamu kwa sababu ya kuolewa. Kuolewa? Kuolewa na Muislamu? Unauza urithi wa roho yako kwa sababu ya kuolewa? Unajitia kitanzi kwa sababu ya kuolewa? Basi ujue hii ni hatari ya maisha yako na baadaye ni hatari ya kiroho. Kama ulikuwa na tumaini, sasa tumaini lako limefutwa na Yehova. Tunasoma maneno haya katika Petro wa pili sura ya pili mstari wa 20 mpaka 22. Maneno ya Mungu anasema hivi: kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ya kwanza. Maana ingekuwa heri kwao kama wasingelijua njia ya haki kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa. Lakini imetukia kwao sawasawa na ile mithali isemayo, mbwa ameyarudia matapishi yake mwenyewe na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugagaa matopeni. Basi mwanamke au mwanaume anayeacha Ukristo na kuingia katika Uislamu, Mungu yaani Yehova amemfananisha na methali hiyo. Mwanamke wa Kiislamu Allah anamuita adui wa mwanaume wa Kiislamu. Haya tunayosoma katika sura ya 64 aya ya 34, Surat At-Taghabun, na maneno yanasema hivi: enyi mlioamini, kwa yakini baadhi ya wake zenu na watoto wenu ni maadui zetu, basi jitahadharini nao. Haya ni maneno ya Allah mwenyewe akimtaka kwa waumini wake, yani mwanaume wa Kiislamu, kwamba wajihadhari na wake zao na watoto wao, maana hao ni maadui zao. Sheikh Abdallah Saleh Fasli katika hili ana tafsiri yake. Isipokuwa Sheikh Mubaraka katika tafsiri yake ya Qur'an ya mwaka 1952 anasema maneno haya, na mimi ninanukuu: mara nyingi mke na watoto wanakuwa sababu ya kumvutia mtu katika maovu, maana kwa kuwataka mtu anaanza kuruka mipaka iliyowekwa na sheria. Uadui wa kidunia ambao mtu anaweza kuupata kwa mkewe na mtoto ni kitu kinachojulikana sana. Hapa waaminio, yaani wanaume, wanafunzwa kushika tahadhari nyingi katika mambo ya wake na watoto. Hii inatisha. Sidhani wale wahadhiri wasemao Yeremia 8 sura 8 ni mkono wa mtu. Je, nasi Wakristo tuseme aya hii ya Qur'ani inayotangaza uadui wa wake na wanaume wa Kiislamu na watoto wao ni mkono wa mtu? Au aya hii siyo sahihi? Maana Waislamu wengi hudai hadithi nyingi siyo sahihi. Je, aya nazo nyingi siyo sahihi? Elewa msomaji kuwa watoto wanaotajwa katika aya hii kuwa ni maadui wa baba, tena baba zao, sio watoto wa kiume bali ni watoto wa kike. Huu ni utata wa hali ya juu sana. Si Allah tu awaonaye wanawake wa Kiislamu kuwa si bora katika imani, bali wako tu kwa ajili ya starehe. Bali hata mjumbe wa Allah naye ana mtazamo huo huo. Katika kitabu cha Mkweli Mwaminifu cha kwanza na pili kilichoandikwa na Sheikh Said Musa Muhammad Al-Kindi, ukurasa wa 204, hadithi nambari 462, Musa ananukuu hadithi kutoka kwa mjumbe wa Allah, na Muhammad anasema mwanaume akimwita mkewe kwa haja yake ya kumwingilia, basi amjie hata akiwa mke yuko katika tanuri, yaani jiko anapika. Huyu ni mjumbe wa Allah akimwelezea mwanamke wa Kiislamu.
Muhammad anaonyesha mwanamke wa Kiislamu yuko kwa ajili ya kustarehesha mwanaume wa Kiislamu, tena kipenzi cha Allah. Katika fafanuzi yake mwandishi anasema mwanamke akiwa jikoni aache kazi yake huko jikoni, aje amtimizie haja yake mumewe. Hii ndiyo haki ya mwanaume. Muhammad anaendelea kumweleza mwanamke wa Kiislamu jinsi anavyomuona. Katika hadithi nambari 466, Ukweli Mwaminifu, ukurasa wa 205, Muhammad anasema, ningelikuwa nina amri kuamrisha mtu asujudu, basi mimi ningemwamrisha mwanamke amsujudie mwanamume. Katika hadithi hii Muhammad hasemi ni kwa sababu zipi zinamfanya mwanamke wa Kiislamu amsujudie mwanaume, lakini haya yanaonyesha utata uliopo na thamani ya mwanamke wa Kiislamu ilivyokosekana. Na washangaa sana waadhiri wa Kiislamu, badala ya kuwasaidia Waislamu wapate kujua ni kwa nini mwanaume wa Kiislamu amepewa nafasi kubwa kuliko mwanamke wa Kiislamu, wao wamebaki kuelezea Ukristo tena kinyume. Jitahidi kuwaelimisha wanawake, tena wanawake wa Kiislamu, kwa ukweli na uwazi kuwa wao ni nani katika Uislamu, ili wajue na watambue hatima yao. Mwanamke wa Kiislamu hatakiwi kwenda kusali msikitini kabisa, na pengine inaweza kuwa ni kuvunja sheria. Mwanamke wa Kiislamu kwenda msikitini ni sheria imevunjwa kabisa. Akinukuu hadithi ya mjumbe wa Allah Sheikh Al-Kindi katika kitabu cha Mkweli Mwaminifu ukurasa wa 63, hadithi nambari 117 inasema hivi: bora ya misikiti ya wanawake ni ndani ya nyumba zao. Akifafanua hadithi hii anasema hapa yaonyesha wazi kwamba mwanamke, yaani wanawake wa Kiislamu, wamekatazwa kwenda kusali majumbani mwao kwa kuepukana na shetani, ili watu, yaani wanaume, wasiteleze na kupata sababu ya kuingia katika mambo machafu ya kuzini. Hii ndiyo sababu inayodaiwa na Muhammad kwamba wanawake wa Kiislamu wakisali msikitini, basi wanaume wa Kiislamu sala zao hazitakamilika kwa sababu ya kuwatamani wanawake zao. Huu ni utata mkubwa katika imani ya Kiislamu. Hivi mwanaume wa Kiislamu anajisikiaje anapomuona mwanamke? Kwa nini moyo wake haubadiliki kwa matamanio? Imani ya Kiislamu ni amani yenye utata. Imani ya Kiislamu ni imani yenye utata. Hapo mwanzo mwanaume na mwanamke wote walikuwa wakifanya ibada yao, wakijichanganya wanaume na wanawake. Makureshi walioanzisha aina ya kuzunguka Kaaba walizunguka wake kwa waume uchi. Baadaye Muhammad alipowasihi kuvaa nguo, bado waliendelea kuzunguka Kaaba wake kwa waume mpaka leo kule Maka. Lakini pia dini ya Kiislamu ilipoanza na mwanamke wa kwanza kuwa Muislamu, ibada ya kwanza ilikuwa mwanaume wa Kiislamu na mwanamke wa Kiislamu, wote walifanya ibada mahali pamoja. Je, ni kitu gani kilichobadili utaratibu huo mpaka Muhammad anasema mwanawake au mwanamke wa Kiislamu wasali majumbani ama wasionekane na wanaume? Rudia tena katika kitabu cha Mkweli Mwaminifu kurasa 63, Sheikh Saidi Musa Muhammad Al-Kindi akinukuu hadithi ya Nabii wa Allah Muhammad bin Abdallah kwamba amesema bora ya msikiti ya mwanamke ni ndani ya nyumba zao. Hadithi hii inayonukuliwa na Sheikh Musa, historia yake ni nini hasa? Inasimuliwa kuwa mwanzoni kabisa mwa Uislamu, itikadi ile ya Makureshi ya kuizunguka Al-Kaaba, wanawake na wanaume wakaiingiza katika dini ya Kiislamu. Lakini ilikuwa si kuzunguka Kaaba tu, bali hata katika ibada ya kusujudu. Wakasujudu katika safu. Safu ya mwisho ya wanaume ndipo ilipoanza safu ya wanawake wa Kiislamu. Wanaume wa Kiislamu wenye ugonjwa wa mahaba wakapata ugonjwa ndani ya misikiti wakiwa katika ibada, na wengine ikisemekana kuwa wakichelewa kusudi kuingia msikitini ili wawe safu ya mwisho wakaribiane na wanawake. Ndipo Muhammad aliposema katika hadithi nambari 115 maneno yafuatayo: Bora safu ya wanawake ya mwisho na mbaya yake ni ya mwanzo, na bora safu ya wanaume ni ya mwanzo na mbaya wake ni ya mwisho. Na Muhammad baada ya kusema hayo, ilionekana wanaume wa Kiislamu hawakujizuia. Ndipo aliposema katika hadithi nambari 117 kwamba wanawake hawatakiwi kabisa kusali msikitini. Lakini kitu ambacho kinashangaza ni kwamba mwanamke wa Kiislamu haya hayajui. Je, anajua kuwa yeye hatambuliwi na Allah katika Uislamu? Mwanamke wa Kiislamu anajua kuwa yeye hana ijara yoyote mbele za Allah, Mungu wa Kiislamu? Muhammad nabii wa Allah anasema wanawake wote wasali manyumbani mwao. Tumeisoma kwamba hawa ndiyo chanzo cha shetani, wanawavuruga wanaume wa Kiislamu wasitekeleze ibada yao. Ili kuwadhihirishia Waislamu na wanawake wa Kiislamu kuwa wanawake wa Kiislamu hawana ahadi yoyote kutoka kwa Allah, Nabii Muhammad anasema hadithi nambari 102, Mkweli Mwaminifu, kitabu cha kwanza na pili, ukurasa wa 57, na maneno yake yanasomeka hivi: sala ya jamaa, yaani msikitini, ni bora kuliko sala ya mmoja peke yake kwa daraja 27. Muhammad anawapa daraja hizi wanaume, sio wanawake. Wanawake ambao wanasali nyumbani mwao peke yao hawana ubora wa kiroho. Huu ndio utata mkubwa katika imani ya Kiislamu juu ya wanawake. Katika fafanuzi hadithi hiyo, Nabii Muhammad, mwandishi wa Mkweli Mwaminifu Sheikh Mosa, anasema hapa tunahimizwa kusali sala ya jamaa msikitini. Sio unasikia adhana alafu unapuuza kwenda msikitini, unasali nyumbani peke yako. Sala za namna hii ni za unafiki. Je, wanawake wa Kiislamu wanaosali nyumbani peke yao ni nani hao? Suala la Mungu na maisha yetu ya kiroho sio la ushabiki kama vile wa mpira wa Yanga na Simba. Sisi tunahitaji kupona kwa sababu tunajua yapo maisha ya pili baada ya kufa. Maana tukae tukijua kuwa tutakufa tu. Hakuna mwenye uwezo duniani, wote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu, si Allah bali Yehova, aliyejitambulisha kwa Ibrahim, Nuhu, Isaka na Yakobo. Tena baadaye akajitambulisha kwa Musa mbele ya wana wa Israeli. Hatusikii Mungu aliyeumba akajitambulisha kwa kabila lingine au kwa majina mengine yaliyo nje ya jina au majina yaliyomo katika Torati na Injili. Mungu wetu ametupa imani, tena imani moja, pia akatujulisha Mungu aitwaye Yehova. Zaidi ya hapo akatujulisha kuwa sisi sote wanawake na wanaume tuko sawa katika wokovu, peponi na ahadi. Hii ndiyo imani ya kweli, imani yenye usalama ambayo ndiyo imani ya kweli ya Mungu aliye hai. Wanawake wote duniani watambue hili, na hasa wanawake wa Kiislamu. Ni vema wajue kuwa njia ya kuwafanya wanawake wote kuingia mbinguni, yaani peponi, katika mji alioandaa Bwana ni Ukristo tu, hakuna njia nyingine. Jambo hili hata Muhammad nabii wa Waislamu analijua. Katika hadithi iliyopokelewa na Abu Saidi Khudri ambayo pia imenukuliwa na Fuadi Abdul Ba katika kitabu chake kiitwacho Al-Marjan ukurasa wa 990, kuna maneno yafuatayo. Muhammad akiwahimiza Waislamu wote wakiwemo wanawake, Mtume anasema, wallahi mtazifuata njia za waliokuwa kabla yenu, shubiri kwa shubiri na dhiraa kwa dhiraa, kiasi kuwa hata kama wataingia katika shimo la mburukombe mtawafuata. Tunasema, we nabii wa Allah unakusudia Myahudi na Mkristo? Mtume akasema, kumbe ni nani? Hakikisha hili pia katika Sahihi Al-Bukhari hadithi nambari 422 juzuu ya 9. Je, wanawake wa Kiislamu Anangoja nini hasa ikiwa Muhammad amemwonyesha njia yenye usalama na roho yake? Hatimaye maisha ya mwanamke wa Kiislamu kiroho Muhammad ameyaweka wazi, maana ametamka wazi wazi bila uoga kwamba mwanamke wote wa Kiislamu makao yao ni motoni. Alipoulizwa na wafuasi wake kwa nini wanawake wa Kiislamu waende motoni, yeye akasema wengi ni wenye laana na kufuru. Je, unajifunza nini hapa? Je, hujagundua kuwa imani ya Kiislamu ina utata? Maana kwa maelezo haya ya Muhammad yanayodhihirisha kuwa wanawake wa Kiislamu hawana nafasi ya kuingia peponi wawapo ndani ya imani ya Kiislamu. Bali ndani ya Uislamu wanawake kazi yake ni kumstahirisha mwanaume. Ukweli Muhammad nabii wa Allah anawashangaza sana watu wanaosoma habari zake, kwa sababu katika hadithi hii tuliyoisoma hatuumbi laana hii na kufuru ambayo wanawake wa Kiislamu wanayo. Ni ipi hata ifanye waingie motoni? Je, wanaume wa Kiislamu hawana laana na kufuru? Je, Mungu wa Waislamu anawapendelea wanaume wa Kiislamu tu hata kama wanafanya mabaya? Ebu soma kisa hiki ndipo utapojua imani hii ambayo wahadhiri wa Kiislamu wanaitangaza inavyotisha. Basi tukutane tena wakati mwingine tutakapoendelea na hadithi yetu au simulizi yetu kuhusiana na mambo 8 yenye utata katika Uislamu. Asante sana.